Jina naitwa Angela Mkomange. Mimi ninamshukuru Mungu kwa kunipatia ajira na kunisogeza karibu na RGCM.
Kwa kukupatia ajira.
Kwa mara ya kwanza
Amina. Kwa nini usipige Yesu makofi mengi sana? What happened? Tuambie vizuri.
nafika hapa, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2020.
Tarehe ngapi? Rudia rudia tusikie vizuri.
31 mwezi wa 8 mwaka 2020.
Tukiwa kwenye hema la kule.
Ndio, nililetwa na wifi yangu. Yaani tangu siku ya kwanza nilipofika hapa kwa kweli nilihisi uwepo wa Mungu. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa natokea Ifakara na kuja huku kushiriki baadhi ya ibada. Wakati mwingine nikikosa,
Huyu binti anatoka Ifakara, ni Morogoro au ni wapi?
ndio.
Anatoka Ifakara Morogoro, na kila ibada inayofanyika atasafiri, atakuja kwenye ibada. For the interval of time anajiunganisha kwa imani. Challenge ulikuwa yani ilikuweje mpaka unasikia huo msukumo?
Kwa hiyo wakati huo ilikuwa ibada zingine wakati mwingine nazikosa, unakuta labda nakosa nauli ya kutoka Ifakara. Kwa hiyo kila siku katika maombi yangu nilikuwa namwambia Mungu, natafuta ajira, lakini natamani kupata ajira niwe karibu na RGCM.
My Lord, my God.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sasa hivi niko hapa, ingawa tu napitia changamoto ya ibada za Jumamosi nakosa kwa sababu wananibana sana, lakini nina imani hata hilo pia nitalishinda. Kuna wakati nitakuwa nashiriki ibada za Jumamosi na za Jumapili zote kabisa.
Kwa hiyo umetoka Ifakara sasa umepata kazi Dar es Salaam.
Ndiyo.
Mkiomba neno lolote sawa sawa na neno langu, kaya bakatusha. Mkiomba neno lolote sawa sawa na neno langu, mimi Bwana nitalitenda. Jambo moja, ulipokuwa kule, ulipokuwa unasikia ibada zinatangazwa, ulikuwa unajisikiaje?
Yaani kuna wakati kama najihisi nasema sina nauli ya kuja huku, yaani nilikuwa najisikia kuumia. Nasema Mungu, kwa nini mimi nisipate tu ajira kule nikawe karibu na RGCM? Yaani nasikia ile kuumia. Kwa sababu unakuta wakati mwingine pia labda hata bando sina ya kufuatilia online. Kwa hiyo ninakuwa naumia. Wifi yangu ananipigia ananiambia utakuja wifi kwenye ibada, namwambia wakati huu Paulina Joseph.
Huyo wifi wako ni nani? Anaitwa nani? Yuko hapa? Hebu piga makofi kwa ajili ya washirika wenye imani. Wako wengine wao wanatoka Lindi, wengine wao wanatoka Dodoma, wanakuja kwenye ibada hapa. Hebu niangalie, na wewe imani yako ni kubwa. Sasa Mungu akutanishe na mtu sahihi wa maisha yako. I pray for that favor upon your life. I pray for that favor upon your life in the name of Jesus. Ninafungua mlango wa ndoa na mahusiano. Power in the name of Jesus. Yesu, watu walitoka Galilaya wakaja wakakutafuta na wakuondoka na njaa walizokuwa nazo. Huyu amehama kutoka Morogoro akahamia Dar es Salaam kwa ajili ya madhabahu yako. Usimwache. Imani aliyoiendea ikamuinue, akakue, akaongezeka katika kimo na imani, katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amina.